Sadakta mpenzi mtazamaji, ikiwa basi tupo upande wa kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni, ambapo kwamba tuko naye jemedari ambaye ni jembe mbunge wa Kwale County, ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Msambweni. Tukizungumzia eneo bunge la Msambweni, ni eneo bunge ambalo kwa hivi sasa limekuwa lina tajriba na uwezo mkubwa ikilinganishwa na eneo bunge nyingi za hapa nchini. Ikiwa basi tuko naye maswali matatu tu ambapo kwamba tutakuwa tunamuuliza kuhusiana na hapa Msambweni. Je, uchaguzi unaokuja awamu ya pili atakaporudi, je, ana azimio gani kwa wakaazi wa hapa Msambweni? Na je, kumekuwa na tetesi za udororaji wa usalama hapa Msambweni. Je, mikakati iko gani ama kuna mikakati gani ambayo kwamba ataweza kuiboresha pindi atakaporudi tena katika awamu ya pili? Bila kusahau pia tutaanza na leo, ikiwa basi ni ile sikukuu ya Eid al-Adha, sikukuu ya ndugu zetu wa Kiislamu wanapokwamba wamechinja ama wamechinja kutoka jana, na pia leo awamu ya pili wengine wamechinja leo. Naam, jiunge nasi katika mdahalo huu. Naam, karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu Sheli. Mwanzo kabisa kwa majina, mimi naitwa Faisal Abdallah Badir, mbunge wa eneo bunge la Msambweni. Na pili nikiwatakia Waislamu wote Idi njema na baraka. Basi tu niseme sikukuu hii ama idi hii, Idul Hajj hii hususan ni idi ambayo inazingatiwa kwa wale waliokwenda kutekeleza ibada ya haji kule Makka, na kwa sisi ambao Mungu hajatupatia nafasi ya kwenda katika ibada ya haji, sisi jukumu letu ni kufunga. Wenzetu mahujaji wakisimama Arafa, sisi letu kubwa ni kufunga ili kupata zile jaza ambazo ziko katika ile siku ya Arafa. Na siku ya pili huwa tunaswali Idi. Tukimaliza kuswali ni kuchinja kwa ajili ya kutekeleza pia ibada na sheria ya Allah ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hizi ni siku muhimu kwa Waislamu kuzingatia yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati kama huu ni kwa wale wanaojiweza kuhakikisha wanaangalia wale wenzao ambao hawana uwezo, kuwa na wao watakula, watakunywa na kuvaa vizuri, na kuangalia pia wale wagonjwa na kusherehekea katika njia ambazo ni za Kiislam, njia ambazo hazitakwenda kumkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naona hayo ndiyo machache katika upeo wangu wa dini na sikukuu zetu za Kiislamu. Pili, nikiingia katika swala la kisiasa, kwa sababu mimi ni kiongozi wa kisiasa, nasema huu ni msimu wa siasa, kwa sababu tuko na uchaguzi mkuu ambao uko mbele yetu. Nafikiri takriban labda siku 31 ama 29 hivi zimebaki. Mwanzo nataka nitoe sisitizo kwa Wakenya wote Tudumisheni amani kwa sababu uchaguzi unakuja kila baada ya miaka 5, lakini maisha yataendelea. Kwa hiyo tudumisheni amani, na kwa sisi wanasiasa tufanyeni siasa zetu pia kwa nidhamu na heshima, na tujilinde sana na semi ambazo zitakwenda kuleta ama kuchochea na kusababisha sintofahamu, vurugu na fujo baina ya wananchi wa Kenya. Pili niseme mimi nimekuwa mjumbe wa Msambweni kwa muda mfupi sana. Nimeingia bunge mwaka wa 2021 baada ya kuondoka kwa aliyekuwa mbunge wa Msambweni almarhum Suleiman Dori. Mimi nikachukua hatamu za uongozi mwaka wa 2021. Ukizingatia mpaka leo hivi labda ni mwaka mmoja na miezi 4. Lakini tu nataka nimshukuru Mungu na zaidi kuwapongeza wananchi wa Msambweni kwa kunipatia ushirikiano na mimi nikatekeleza majukumu kama mbunge. Na nataka niseme niliyoyafanya kwa muda mfupi ni kumalizia zile zilizokuwa ajenda za mwenda zake. Kwa sasa hivi zimekamilika, lakini bado wananchi wa Msambweni wameona utendakazi wangu na umewapendeza na wameniomba ni gombee tena hii nafasi ili tuweze kushirikiana na wao katika huu muhula utakaoanza tarehe 9 kwenda mbele kwa miaka 5. Na kati ya zile ajenda ambazo niko nazo, ajenda ya kwanza ni kuhakikisha tutaboresha miundo msingi ndani ya Msambweni, ikiwemo barabara, ikiwemo umeme, ikiwemo maji, kwa sababu kuboresha miundo msingi ndio uti wa mgongo wa maendeleo yoyote. Na pili, tutahakikisha tumeboresha swala la elimu. Kwa miaka mingi sisi kama wapwani kwa jumla tumekuwa nyuma sana katika swala la elimu. Lakini tunashukuru Mungu, tangu ugatuzi uanze mwaka wa 2013, kidogo viwango vya elimu vimepanda, hususan katika kaunti yetu ya Kwale na hata hapa Msambweni mimi ninapoongoza. Ukiangalia sasa hivi kama mimi nimelipia zaidi ya wanafunzi 1,100 kwa mwaka huu wa kifedha, wale ambao wanachukua shahada zao katika vyuo vikuu. Na swala la elimu ni swala ambalo sisi kama viongozi na wananchi kwa jumla tukilichukulia kwa uzito, ni swala ambalo litatufikisha mbali na ni swala ambalo tutakuja zalisha tutasema kwa lugha ya kimombo anasema human resource.
Sisi tutakuwa na tutauza ama tutatoa wafanyikazi wingi kwenda kufanya kazi katika kaunti nyingine. Swala jingine ni swala la usalama. Mimi nataka niseme Msambweni ndio Msambweni kama eneo bunge katika Kwale County ndio sehemu ambayo inachangia mapato makubwa katika kaunti ya Kwale na hata katika nchi ya Kenya kwa sababu ya sekta ya utalii. Na ndio nataka niseme tu kuwa usalama Msambweni uko imara, isipokuwa ni maswala madogo madogo ambayo yanasababishwa na vijana tena wadogo wadogo. Si swala ambalo ni la tunaweza kuliongelelea kwa kina. Ni swala ambalo wale vitengo vya usalama na ile komiti ya usalama ya sub-county security team wamekaa na wameliangazia vizuri sana. Ni swala ambalo hatutaki kulizungumzia kwa sana, ukizingatia hii ni sehemu ya utalii, kwa hiyo litaleta picha mbaya, lakini ni swala dogo na linafanyiwa kazi. Zaidi tu tutazidi kuboresha usalama, ni kama katika ile hiyo barabara ya kwenda katika zile mahotels huko, county ama serikali ya county muhula wake wa mwanzo nafikiri mwaka 2015 waliweka mataa yale barabarani ya sola, lakini kusema kweli wananchi nao, ama hatutaki kusema wananchi, lakini ni wakora na wezi, wakaiba zile panels, wakaiba batteries. Lakini mimi binafsi, kwa sababu swala la mataa pia ni usalama, tutashirikiana karibu na ile serikali ya kaunti ambayo itakuwa iko katika mamlaka. Tutazungumza ili kuboresha hiyo sehemu, kwa sababu mimi nataka niseme tukiimarisha usalama, utalii ukiwa imara, basi hata uchumi wa sehemu hii ya Msambweni na Kwale utaboreka kwa asilimia kubwa sana. Sasa swala la usalama ni swala ambalo kama kiongozi mimi, na inshallah kwa mapenzi ya Mungu ndio nitakuwa mbunge wa Msambweni baada ya huu uchaguzi mkuu. Hilo ni swala ambalo nitalipatia kipaumbele, kwa sababu huu usalama kama nilivyotangulia kusema, ukiimarika basi mambo mengine yote yatakuwa sawa. Hata pia wawekezaji watamiminika katika sehemu hii. Tumetangulia kusema utalii utakuwa sawa na wananchi itakuwa tumewawezesha kiuchumi. Sasa hapo naona tutakuwa tunaendelea kusonga mbele kabisa.
Naam, asante sana mbunge wa eneo bunge la Msambweni. Ikiwa basi mtazamaji, kila la mwanzo halikosi kuwa na mwisho.
Atajiunga nasi wakati mwingine panapo majaliwa. Bila kusahau jina langu litasalia kwa Abdul Hakim Sheli wa Pwani TV.